Utukufu. Majira haya Mungu, tunakuomba ya kwamba Jehova ukatayarishe mioyo yetu, ukaifanye kama mchanga ulio na rutuba kwa ajili ya kupokea kutoka kwako. Bwana, tunanyenyekea ili ya kwamba Mungu ukanene na maisha yetu. Tunanyenyekea ili ya kwamba Mungu ukanene na nafsi zetu, ya kwamba Mungu unaenda kufanya jambo jipya katika maisha yetu. Wacha Mungu kajidhihirishe katika kipindi hiki. Wacha Mungu kanitumie kama chombo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninashuka ili ya kwamba Bwana ukainuliwe. Wacha mawazo yangu na maneno ya kinywa changu yakapate kibali machoni pako, na ukaweze kutimiza kusudi lako kwa maisha ya watu wako. Asante Mtakatifu, ukatembee nasi na tukakuhisi wewe, kwa Kristo Bwana wetu. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kaso. Bwana ukaso. Kwa marina vapo navangwaga Austin Mwaramu. Austin Mwaramu, nafuma ikanisa ja ACK Mbenge ya Mrangi. Na napoilwa shu kwamba ituku ja linu Bwana wanirumiria kukaya ahadi yenyu na sena kureda ilago jake konyu. Sena jimu nakuda kumfunyira chapcha mbaa sana. Vamu vazoa kunivanga bwana harusi emeritus. Maana koko omu pia harusi imweko kafwane ta asinde zero agera nini muna asinde vwadia tangu na injikie nabona vambu awapata nafasi. Navamshukuru sana mbose kwa kuniwada mkonu, kwa kunilombia, na hata ituku japo jikafanikilwa nikambona Bwana. Amen. Mlungu mrasimie na avaje mfunyire, Mlungu usekie mpungukia. Ninashukuru ya kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu na amezidi kunitengeneza, amezidi kunihuisha nafsi yangu, na ninafurahia ninapomtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kaso. Ninapenda tuangalie ujumbe wa leo. Ujumbe wangu unasema, Mungu anayefungua milango ambayo hakuna anayeweza kufunga. Mungu anayefungua milango ambayo hakuna mwanadamu ama hakuna anayeweza kufunga. Ninataka tuangalie katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Ufunuo, Revelation. Ufunuo mlango ni wa 3, kifungu ni cha 7 mpaka cha 8. Revelation chapter 3, verses 7 to 8. Neno la Mungu linasema kwamba, mimi niko na Biblia ya Kizungu. Sasa nitasoma Kizungu, lakini hivyo hivyo nitatafsiri Kiswahili. Inasema ya kwamba, "To the angel of the church in Philadelphia write, this is the message from the one who is holy and true. He has the key that belonged to David. And when he opens a door, no one can close it. And when he closes it, no one can open it. I know what you do. I know that you have a little power. You have followed my teaching and have been faithful to me. I have opened a door in front of you, which no one can close." Je, kuna wakati ambapo umemwita Mungu na ukahisi ya kwamba masikio yake ameyafunga, hakusikii wala hakuoni? Katika Maisha kama wanadamu tunakuwa na vipindi ambavyo kuna wakati tunahisi kama tumefungwa, kama hatuna mahali pa kutoka. Changamoto zimekuwa nyingi katika maisha yetu, hali zimekuwa ngumu katika maisha yetu. Sometimes we feel like we're in the closet. Asubuhi ya leo Mungu anataka kunena na maisha yetu. Mungu anataka kutupa tumaini katika maisha yetu. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Na kulikuwa in the Asian, kulikuwa kuna 7 churches. And one of them ambayo ilikuwa inaongeleshwa na Yesu mwenyewe ni kanisa la Philadelphia. Kanisa la Philadelphia lilikuwa ni kanisa ndogo. Waumini walikuwa wadogo, hata kama taifa lao lilikuwa ni kwamba lilikuwa linaendelea, a prosperous nation, lakini kanisa pale lilikuwa rebellion. Wakati mwingine kutafsiri kwa Kiswahili inakuwa ngumu, lakini walikuwa ni watu wachache, ni watu wadogo, na walikuwa na face pressure under the Roman Empire. Yaani kwamba wale ambao walikuwa wanamwitia Yesu, walikuwa wanamtaja Yesu, walikuwa wanatengwa, walikuwa hawakubaliki, walikuwa wanadhihakiwa. Sasa ikisema kwamba this is the message from the one who is holy and true. Huyu ni Yesu mwenyewe, the one who is holy and true. Yesu mwenyewe akiwaongelesha Wakristo katika kanisa la Philadelphia. Walikuwa wanapitia changamoto, hata wakijaribu kueneza injili ilikuwa inakaa ngumu, manake ni watu walikuwa wanatengwa. The government pale ama serikali ya pale ilikuwa haitaki watu ambao wanalitaja jina la Yesu, na hata wakati mwingine walikuwa wanataka kwamba wamuite the emperor as Lord. Kwa hivyo you can imagine kanisa linaishi katika hali ya hofu, linaishi katika hali ya uoga, linamtukuza Mungu likiwa halina freedom. Lakini Yesu akawaona, akaona udhaifu wao, akaona unyonge wao, lakini walikuwa na kitu kikubwa zaidi ya kukosa nguvu, zaidi ya kuwa na unyonge. They had no influence, they had no resources, they had no power. Hata afadhali siku hizi at least kanisa lina usemi kidogo, lakini kwao they had no political influence. Wakakuwa wanaishi kwa uoga, hawana nguvu, hawana mali. Because imagine taifa letu kwa mfano la Kenya linaendelea, linakuwa kiuchumi, lakini kwa sababu Wakristo wanakuwa wametengwa, wamewekwa katika hali ya kwamba hawawezi fanya hata trade na wengine, hawawezi kukaa pamoja na wengine ili wakaweze kuendeleza maisha yao, wanaishi katika hali ya unyonge, wakakuwa katika hali ya unyonge. Lakini Yesu akaleta tumaini. Yesu akaleta tumaini. Kila mmoja wetu amewahi kukutana na mlango uliofungwa. Every one of us wakati mmoja amewahi kukutana na mlango uliofungwa. Umeomba, unatamani Mungu akutendee jambo, lakini unahisi ni kama Mungu hayuko pamoja na wewe. Wakati mwingine unakufa moyo, unapoteza tumaini la maisha, Unapoteza hata tumaini la imani. Lakini lipo tumaini, kwa sababu Yesu anasema ana ufunguo wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Philadelphia lilikuwa lidogo sana. Halikuwa tajiri wala lenye ushawishi, political influence. Lilikuwa na upinzani mkubwa. Lilikuwa na upinzani mkubwa, yaani linapingwa. Ingekuwa ni leo tungewaita hao ni wapinga Kristo. Sasa halikuwa na nguvu zozote, lilikuwa dhaifu. Lakini tunaangalia kwamba Yesu anasemaje? I know what you do. I know you have little power. You have followed my teaching and have been faithful to me. Nayajua matendo yako, tazama, nimekuwekea mlango uliofunguliwa ambao hakuna anayeweza kuufungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa inatuonyesha kwamba hata kama hawa Philadelphia hawakuwa na nguvu yoyote, hawakuwa na thamani yoyote mbele ya watu, lakini Yesu aliwaona. Yesu aliwaona. Na ndio maana anasema kwamba I know what you do, najua mnachofanya. Ninajua unachofanya. Ninajua ya kwamba mko na nguvu kidogo, mko na uwezo kidogo, lakini you have followed my teaching. Mmelifuata neno langu na mkakuwa waaminifu kwangu. Yesu ananena na sisi asubuhi ya leo. Anasema kwamba ninajua ya kwamba huna nguvu. Ninajua ya kwamba uko na uwezo kidogo. Ninajua ya kwamba watu wanapokuangalia machoni pa watu wanasema hakuna kitu kinachoweza kutokana na wewe. Anasema watu wanaulizana ya kwamba huyu ako na nini? Huyu anaweza kutuambia nini? Yaweza kuwa watu wamekudharau, watu wamekutenga. Lakini Mungu anasema ninakujua. Ninajua ya kwamba hauna uwezo, una nguvu kidogo. Machoni pa watu, watu wakikuangalia wanaona kwamba wewe ni mtu wa kawaida tu, wewe ni mtu wa hivi hivi. Lakini Yesu analeta tumaini katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I know what you do, that you have little power. Hauna uwezo. Inaweza kuwa ni katika huduma, watu wanaona kwamba wewe huwezi, watu wanaona kwamba hauna nguvu, watu wanaona kwamba wewe hakuna kitu kinaweza kutokana na wewe. Lakini Mungu anasema kwamba ninakujua mwanangu, ninakujua, I know you. Na hakuna jambo zuri Yesu anaposema kwamba anakujua. Na huo udhaifu wako Mungu anakujua. Anasema kwamba hata katika huo udhaifu wako umelifuata neno langu. Katika huo unyonge wako umekuwa mwaminifu kwangu. Ni wangapi asubuhi ya leo wanabaki kuwa waaminifu hata mambo yanapokuwa mazito? Mambo yanapokuwa mazito katika maisha yako, ni wangapi ambao wanabaki waaminifu kwa Mungu? Ni swali ambalo sisi sote tunapaswa kujiuliza asubuhi ya leo. Ndiposa nimesema ya kwamba kuna wakati unafika mambo yanakuwa kama ni giza katika maisha yako. Mambo yanakuwa Ni kama hayawezekani. Lakini tukiangalia hapa, Yesu anasema, "I have opened a door in front of you which no one can close." Bwana Yesu asifiwe. Yaani ya kwamba katika hali hiyo, katika dhiki hiyo, katika uchache wako, Mungu anatengeneza mlango mbele yako. Na katika huo mlango inamaanisha ambayo uliokuwa unayahitaji, ambayo uliokuwa unatamani Yesu akaweze kufanya katika maisha yako. The levels that you desire God to elevate you, the blessings that you have been praying for consistently, God is going to create a door in front of you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatengeneza mlango mbele yako. There is hope in Christ Jesus. I have opened a door in front of you which no one can close. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika maisha ya Paulo, Paulo alikuwa ni mcha Mungu, lakini kwa sababu ya persecution of the servants of Jesus, Paulo akawekwa gerezani, Paulo akateseka. Paulo tunaambiwa katika maandiko ya kwamba alikuwa na walinzi wawili kando yake, alifungwa na minyororo, lakini Paulo katika hali hiyo alimuita Mungu, alimuomba Mungu, alibaki kuwa mwaminifu kwa Mungu. And God sent an angel. Minyororo ikafunguka. God is going to set you free. Praise the name of the living God. Unaenda kuwekwa huru na Yesu siku ya leo. Haijalishi ni minyororo gani imekufunga, haijalishi ni vifungo gani vimekufunga. Wengine wamefungwa hata na vifungo vya kifamilia. Kuna hali zingine, kwa mfano, watu husemaga kuna wengine, "Ah, hii familia bwana, ulevi huko, vandu vaweke mwachofi, veke mwachofi, mwachofi, mwachofi." Sasa hiyo inafuatana, yani ni kama vifungo vya kifamilia. Hawa watu kakakaia mndu avangogera irina fulani, ai niveke mwachofi, mwachofi. Sasa wengine wamefungwa na vifungo kama hivyo. God is going to set you free. Bwana Yesu asifiwe. He's going to create a door so that you may receive the blessings, ukaweze kupokea baraka ambazo Mungu aliandaa katika maisha yako. Na tunapoangalia huyu Yesu, maneno yake ni kweli na ni amina. Alichokupangia katika maisha yako, hakuna mwanadamu anaweza kuingilia. No one can stop what God has planned for you. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ngazi ambazo Mungu alipanga atakupandisha, hakuna mwanadamu anaweza kupinga. People can try to slow down the vision of God. They can try to slow down what God is intending to do in your life, but they cannot stop the purpose of God in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakasema kwamba baraka zangu mnaweza mkazichelewesha, lakini hatimaye zitafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni ufunguo. Yesu anaposema kwamba he has the key that belonged to David, and when he opens the door, no one can close it. And when he does, no one can open it. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema kwamba yeye ako na ufunguo wa Daudi. Kuwa na ufunguo wa Daudi inamaanisha nini? Kuwa na ufunguo He is the ultimate authority. Maneno yake ndiyo final. He has the authority to unlock the things that the devil has captured, has locked in your life. Ako na ufunguo wa kufungua maisha yako. Ako na ufunguo wa kufungua huduma yako. Ako na ufunguo wa kufungua watoto wako. Ako na ufunguo wa kufungua familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Jesus has the key. Tunajiuliza, jiulize, ni nani ambaye ana ufunguo wa maisha yako? Ni nani ambaye umemweka anaweza kufungua maisha yako? Wengine wanaenda kwa waganga wakiamini ya kwamba mganga ako na ufunguo wa kunilinda, ako na ufunguo wa kunibariki, wa kufungua baraka zangu, ako na ufunguo wa kunifanya hata wakati mwingine ni positions, kwamba mwingine lazima aende ili apate position nyingine, position fulani. Yaani anaamini ya kwamba huyu mganga huyu ana ufunguo wa kufungua kwamba hii position ni yangu. But let me tell you, Jesus has the power to create opportunities that no man can manufacture. Ninamaanisha nini? Yaani Yesu ako na uwezo wa kukutengenezea opportunities ambazo hakuna mwanadamu anaweza kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaweza kukupeleka milango ambazo wewe hukuwahi fikiria ungeingia. Jesus has the power to unlock doors that you never thought you would ever unlock. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaweza kuwa ni magonjwa, ukakubaliana ukasema ya kwamba mimi ni kama hii ni hali yangu, ni kama mimi hii ni hali yangu, lakini Yesu ana uwezo wa kufungua uponyaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Joseph at the age of 17, he got a dream, alipata ndoto ya kwamba atakuwa kiongozi in the future. Lakini tukiangalia maisha yake, alipitia changamoto, aliuzwa na ndugu zake, akafungwa hata gerezani. Lakini Yusufu tunamwangalia kwamba alimtumainia Mungu, alimuita Mungu, na hatimaye Joseph was in the palace. Alikuwa anaketishwa na wakuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaenda kukuketisha na wakuu kwa sababu anaona ya kwamba wewe umelitii neno lake, umelifuata neno lake, umekuwa mwaminifu kwake. God is going, anaenda kukuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. God is going to elevate you because of the faithfulness you have in him. Despite changamoto nyingi, despite shida nyingi, kwa uchache wako, watu wakikuona wanakuona wewe ni mdogo, wewe labda ni hauna chochote, lakini Yesu anasema ninajua kwa huo uchache wako I have created a door that will open your blessings, that will unlock your blessings. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, nimekuwekea mlango ambao hakuna awezaye kuufunga. The blessing that God is going to release in your life, no one can take them away from you. Zile baraka ambazo Mungu ameachilia katika maisha yako, hakuna anayeweza kuzizuia, hakuna anayeweza kuzichukua kutoka kwako, because God has opened a door that no one can close it. Wakati mwingine anaposema kwamba and when he closes it, no one can open it. Hata wewe mwenyewe, wakati Yesu amefunga milango zingine katika maisha yako, hata wewe mwenyewe.
Huwezi kuzifungua. And sometimes as human beings tunajaribu kufungua milango ambayo Yesu mwenyewe ashafunga. Wakati mwingine tunang'ang'ana na mambo ambayo Yesu ashafunga katika maisha yetu. Let us ask that God may open our eyes. Tumuulize Mungu kwamba akafungue macho yetu tukaweze kuona milango ambazo Mungu amefungua mbele yetu na milango ambazo amefunga katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. When he says that a door that no one can close, and when he closes it, no one can open it. That's a promise. Akisema kwamba zile baraka ambazo ameandaa katika maisha yako, kule kufanikiwa ambako Mungu ameandaa katika maisha yako, hakuna mtu anaweza kukutoa. Tukiangalia katika kanisa la Philadelphia, Mungu alikuwa anawaahidi, Yesu alikuwa anawaahidi ya kwamba katika ule unyonge wao, lakini kwa sababu walikuwa wanamtii Yesu, walikuwa wanalifuata neno la Mungu, walibaki kuwa waaminifu kwa Mungu. Mungu anasema ya kwamba hata kama mulikuwa mnatengwa, hata kama mulikuwa mmedharauliwa, lakini sasa ninaenda kupanua mipaka yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hakuna mtu ataweza kuzuia injili yenu. Tukiangalia Philadelphia ilikuwa imeshikana na mataifa mengine, na injili yao, kueneza injili ilikuwa inakaa ngumu, kwa sababu wao ni watu ambao wametengwa, lakini Yesu anakuja kuwaletea tumaini, kuambia ya kwamba injili yenu sasa inafunguliwa, ya kwamba nimeweka mlango mbele yenu, enendeni mkaeneze injili kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. The power in following the word of God and the power of faithfulness in Christ Jesus. So nataka tuchukue mambo haya matatu as a takeaway as you go home. Nataka uende na haya mambo matatu, ya kwamba number one, ukiwa mwaminifu, Mungu atafungua mlango wake kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. When you remain faithful, God shall open a door to you at his own time. So hii inamaanisha nini? Ya kwamba akisema at his own time, inamaanisha you are supposed to remain persistent in prayers. You are supposed to be faithful to his word. You are supposed to respect his teachings and obey. Hapo ndio Mungu kwa wakati wake atafungua mlango katika maisha yako. Sijui ni mlango gani ambao umefungwa katika maisha yako. Sijui ni vifungo gani ambavyo viko katika maisha yako. Sijui ni gereza gani ambalo shetani amekuweka. But God is giving us hope this morning that he shall create a door so that we may pass through. He may transform our situations into a testimony for his own glory. Number two, akiufungua hakuna mwanadamu anaweza kuufunga. The blessings that God will release in your life, ile huduma ambayo Mungu ataachilia katika maisha yako, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kutampa nayo. Hakuna mwanadamu anaweza kuiondoa. The opportunities that God will open in your life, no one can take them. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikutana na rafiki yangu mwingine nikiwa nimetoka kwa open air mall. So it happened kwamba chenye alikuwa ananiambia aligns also with this. Alikuwa ananiambia, ndugu yangu mimi anafanya kazi kama AP. Akaniambia, ndugu yangu mimi nimeapply kazi so many times to the forces hizi AP, polisi, KDF, ameapply but He is not getting. Akaniambia, bro, katika kumtegemea Mungu beyond all odds za mwanadamu, ya kwamba ai lazima kukae na pesa kunekane agent kwa kupata hii kazi, lazima sijui for you to get this opportunity you have to know to get to kutoa kakitu, na wewe huna kakitu kazi kana burudo kuna kala chingi cheneka chenekana, hauna kakitu, lakini you are in the same place going after the same opportunities ambazo kuna wengine wana nguvu kukuliko wangeweza peana. But akaniambia wakati wangu ulipofika, God did it. Wakati wangu ulipofika, Mungu alijidhihirisha. Sikuwa na kitu, sikuwa na kitu cha kupeana, lakini Mungu katika ule ukuu wake, kwa sababu ana ufunguo to unlock opportunities in our lives, God unlocked the opportunities for me. So this morning, brothers and sisters, Yesu anaenda kufungua, kwa sababu ako na ufunguo, anaenda kufungua maisha yetu. Vifungo ambavyo vimefungwa katika maisha yetu, Yesu anaenda kuvifungua. But it all depends with you. Inakutegemea wewe. Milango haifunguki tu hivi hivi bure, ifunguke hivi bure. You have to obey his teachings and remain faithful. Point number 3. Akiufunga usiulazimishe, amekuandalia jambo bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Na ndio maana nikasema wakati mwingine tunang'ang'ana na milango ambayo imefungwa. Hatuna ufahamu, hatuna roho wa Mungu wa kutufunulia. Tunang'ang'ana na mambo ambayo Yesu anajaribu kukuepusha nayo, anajaribu kukuondolea, lakini wewe kwa sababu ya udhaifu wako umekamatia hapo hapo. Ai, nyanya. Wacha Mungu akatupe macho ya roho ili ya kwamba tukaweze kuona zile milango ambazo amefungua. We can tap the opportunities. Na zile ambazo amefunga zibaki zimefungwa, tusing'ang'ane nazo. Wakati mwingine unaweza kuwa ni mambo ya kung'ang'ana, unakaa tu hali za kung'ang'ana ng'ang'ana, lakini unang'ang'ana kwa sababu unadili na milango ambayo imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. But wakati tunapoelewa ya kwamba Yesu ako na ufunguo ambayo unaweza unlock everything in our lives, then we shift our focus to Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jukumu letu asubuhi ya leo ya kwamba namba 1, tukatambue Yesu ana ufunguo wa kila jambo katika maisha yetu. Na Yesu anatujua hata katika uchache wetu, katika udhaifu wetu. God knows us. Anatujua. Na anasema kwamba kwa sababu ya uaminifu wako, kwa sababu ya kutii neno langu, nitafungua mlango ambao hakuna atakayeufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tamanio la moyo wangu ya kwamba unapotoka mahali hapa ukahisi katika moyo wako ya kwamba Mungu, nimekuitisha kwa hili, nimekuhitaji kwa hili, lakini nimetoka leo nikijua ya kwamba Mungu una ufunguo katika maisha yangu. Unaweza kufungua maisha yangu, unaweza kufungua familia yangu, unaweza kufungua the opportunities ambazo shetani amekamata katika maisha yangu. Wacha ukanitimize katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukapate kuomba. Baba Mwenyezi Mungu, tena Mungu mwenye rehema, unayetupenda kwa upendo wa ajabu, Mungu unayetusikia tunapokuita, unapokuja wakati Bwana tumelemewa, tumekosa tumaini, tumedharaulika, tunaonekana hatufai, tuko Chache, lakini Mungu katika hali hiyo, Mungu unajidhihirisha katika maisha yetu. Thank you for the hope that Lord you have given us this morning. Tuna kila sababu ya kulitukuza na kuliinua jina lako. Tunaomba ya kwamba Mungu ukajidhihirishe katika maisha yetu, ukafungue milango ambayo shetani amefunga katika maisha yetu, ya kwamba watoto wako wakaweze kuwa huru, ya kwamba watoto wako wakaweze kuwa huru kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Unasema ya kwamba Bwana una ufunguo, wacha ukafungue huduma zetu, wacha ukafungue familia zetu, wacha ukafungue maisha yetu, ili ya kwamba Bwana, our situation, you may transform our situation into a testimony. Tukatoke na ushuhuda tukisema ya kwamba Mungu unaweza, tukisema ya kwamba Mungu umetuona katika uchache wetu, katika dhiki yetu, tunahitaji tena na nguvu yako, tukazidi kuwa waaminifu. Wacha Mungu katupe nguvu yako, tujaze na Roho wako Mtakatifu siku zote, tukabaki kuwa waaminifu kwako, ili ya kwamba Mungu ukaweze kufungua milango iliyofungwa katika maisha yetu. Asante Mtakatifu, maana neno lako ni kweli na amina. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Asante sana kijana Austin, Mungu akubariki sana. Na rasmi no, eh? Bwana asifiwe. Basi pigie Yesu makofi kama mtu ambaye unaona mlango umefunguliwa. Asante. Basi kijana Austin ni mmoja wapo wale leaders ambao walifuzu juzi, na pia hapa kwetu tuko na mwingine. Si yako sawa sawa? Fire si fire. Moto si moto. Basi vijana, using'ang'ane na relationships ambazo unajua kabisa hapa hautoboi. Ondokea hiyo maneno. Bwana asifiwe. Watu wazima, kama hii biashara haifanyi kazi, ondokea huo mlango. Ngoja wakati wa Bwana na Mungu atafungua mlango, hata mwingine hawezi akafanya namna gani, akafunga.